Ya sasa yavutia, Ubungo ya sasa yapendeza.
Haya, asante. Humu ndani tunaye mheshimiwa mbunge mstaafu mmoja, kwa maana miaka 5 ya kwanza ilimalizika.
Mheshimiwa Kairuki ni mtu ambaye ana utu, anafikika, anasikiliza na anatekeleza. Wanasema wakati wa Bwana ni wakati sahihi. Ninaamini sasa Kibamba imekwenda kupata mtu sahihi. Mheshimiwa Rehema ndio mwarobaini wa jimbo la Kibamba. Oktoba, Mama Samia oye! Mungu safi! Asanteni sana, mmetisha sana.
Hapo vipi?
Vijana oye! Hongera sana mheshimiwa pia kwa ushindi wa kishindo. Naamini hawa wakimaliza yao Oktoba 29 tutaweza kujumuika pamoja. CCM oye! Dadangu Shamim, karibu sana, meneja wetu wa kampeni, mjumbe wetu wa halmashauri kuu ya wilaya, ndugu yangu Abei, pamoja na Mtatiro, na washukuru pia kwa kuwa nanyi leo hii. Lakini zaidi sana mabaraza yetu ya matawi na kata, kamati zetu za utekelezaji za matawi na kata, wadogo zangu, lakini wengine inawezekana ni watoto wangu. Vijana oye! Viva Konde, viva! Viva Msaranga, viva! Viva Msigani, viva! Viva Mbezi, viva! Viva Kibamba, viva! Viva Goba, viva! Kibamba Kairuki inabamba eh? Na haina nini? Vijana, nianze kwanza kwa kushukuru uongozi wa vijana wilaya kuweza kuwezesha kufanyika kwa tukio hili kubwa na la muhimu sana. CCM oye! Nawashukuru sana kwa kuona umuhimu wa kuweza kuwa na tukio hili muhimu. Lakini washukuru kipekee nyinyi vijana kwa kuitika wito, mmeitwa na mmeweza kuitika. Vijana oye! Kipekee nawashukuru sana. Najua yako majukumu yenu mliyoyaacha, lakini mmeitika kukubali kuweza kuungana nami na kuweza kusikiliza machache nilionayo. Kubwa nilionalo kwenu ni kuwashukuru. Nimewaita ili niwashukuru, kuwashukuru kwa kura nyingi za kishindo mlizonipatia zilizoniwezesha leo hii kuwa mteule wa nafasi ya ubunge wa jimbo la Kibamba kwa tiketi ya Chama cha Mapinduzi, CCM oye! Pamoja na kwamba vyama vyetu tunayo michakato ya ndani ya chama, nyinyi mmefanya yenu, lakini kamati kuu na halmashauri kuu ya CCM taifa, endapo nyinyi msingewezesha ushindi, Leo hii huenda nisingeweza kufanikisha hapa nilipofika. Asanteni sana sana sana. Nimekuwa nikiwaeleza kila mara nikija katika kata zetu. Nitaendelea kuwashukuru leo, kesho na kesho kutwa. Asanteni sana sana sana. CCM oye! CCM oye! Lakini yote haya na shukrani hizi hazina maana. Mwenyekiti amesema hapa na mwenezi, tutakuja tena, itakuwa Dar au itakuwa wapi, ili tuweze kujimwaya mwaya, tuweze kukunjua mioyo yetu vizuri zaidi. CCM oye! Tutaandaa tukio na umoja wa vijana baada ya kukamilisha ushindi. CCM oye! Vijana oye! Nyinyi mlianzisha safari, safari hiyo hamtakiwi kuiachia katikati. Mmeleta ushindi, msipoendelea kutembea nami mpaka mwisho Oktoba 29 hatuwezi kufanikisha. Kweli si kweli? Kwa nimekuja kuendelea kushukuru, lakini kuwaomba muendelee kukiunga mkono Chama cha Mapinduzi. Nyinyi ni nguvu kubwa, nyinyi ni jeshi imara kama vijana, mnayo nguvu kubwa ya kupambana ardhini, kutembea kila kunakowezekanika. Lakini alieleza nadhani mwenezi, mna uwezo wa kupiga kote kote. Majumbani mwenu mnao wazazi, mnao ndugu zenu, mnao wapenzi wenu, mnao marafiki zenu. Mnaweza mkaendelea kueneza sera nzuri za Chama cha Mapinduzi. CCM oye! Vijana oye! Viva vijana, viva! Viva vijana, viva! Ndugu zangu, mimi nina mapenzi makubwa sana na vijana. Ameeleza Mheshimiwa Mbowe hapa, alikuwa kamanda wa vijana. Mimi mwenyewe nilikuwa kamanda wa vijana. Vijana oye! Kwanza nawakubali, lakini pili ninawaelewa vizuri sana. Mimi mwenyewe nimechipukia na nimekuzwa kutokea umoja wa vijana. Vijana oye! Niwahakikishie na kuwathibitishia, sitawasahau, lakini sitawaangusha. CCM oye! Lakini yote haya yawezekana, hatupasi kuhakikisha tunakipigia kura chama chetu cha Mapinduzi. Ushindi tunao, lakini lazima tukapambane tupate ushindi wa kishindo. Ni lazima tukapambane kufa na kupona, kuendelea kuzitafuta kura zingine. Lakini zaidi kuhamasisha watu waliojiandikisha kupiga kura wajitokeze kwa wingi kupiga kura za ndio kwa Chama cha Mapinduzi. CCM oye! Wampigie kura nyingi za kishindo Dr. Samia Suluhu Hassan na mgombea mwenza Dr. Nchimbi. Mnipigie na wanipigie mimi kura Angela Kairuki kuwa mbunge wa jimbo la Kibamba. Lakini tatu, kwa upande wa madiwani wetu wote wa Chama cha Mapinduzi. CCM oye! Kwa kuhitimisha, ningependa nigusie vipaumbele kwa uchache. Mlinisikiliza tarehe 7 mwezi wa 9. Muda haukuwa rafiki au kutosha, sikuweza kusema yote ambayo nakusudia kuyafanya kwa jimbo la Kibamba. Lakini hata na leo sitaweza kuyasema yote. Kila ninapopata nafasi ni wajibu wangu kuendelea kuwaeleza yale ninayokusudia kuyafanya. CCM oye! Pamoja na mengi ya miundombinu, tunajua jimbo letu la Kibamba changamoto kuu namba moja ni barabara. Kweli si kweli? Ya pili, changamoto ya upatikanaji wa maji sehemu zingine. Kweli si kweli? Lakini tatu, kwa kuwa niko na vijana, nitapambana kuhakikisha vijana wetu wanapata mitaji ya kufanyia biashara. CCM oye! Chama chetu na serikali inayoiongoza imefanya mengi katika upatikanaji wa mitaji kwa vijana, lakini vijana bado wako wengi. Ni wajibu wetu na wangu kuendelea kusimamia eneo hili Kuhakikisha vijana wengi zaidi wananufaika na fursa ya upatikanaji wa mikopo kupitia halmashauri yetu ya Manispaa ya Ubungo. Vijana oye! Lakini kupata mkopo jambo moja, unaenda kufanyia shughuli gani? Nitasimama na kutembea nanyi hatua kwa hatua kuhakikisha tunatengeneza mafunzo ya ujuzi kwa wale walionayo kuyaboresha zaidi, kwa wale ambao hawana ujuzi kabisa kuwapatia ujuzi. CCM oye! Vijana oye! Lakini ndugu zangu wako wengi. Mdogo wangu Saranga, katibu wetu, ana masters ya finance au insurance, msomi bingwa kabisa. Kina Ndaiga na wengine wengi humu ndani, wote ni wasomi. Ni wajibu wangu kuendelea kutengeneza fursa za ajira kwa vijana wetu. CCM oye! Serikali imefanya mengi na imepanga mengi kupitia ilani yetu ya miaka mitano ya mwaka 2025 mpaka mwaka 2030. Wajibu wangu mkubwa itakuwa ni kuhakikisha naelezea fursa zilizopo, kufuatilia fursa, kuendelea kushawishi fursa mbalimbali zije jimbo la Kibamba ili kuwezesha upatikanaji wa ajira kwa vijana. Vijana oye! Nimekuwa nikisema na watu walikuwa hawaamini nilipokuwa nikizungumzia ajira za nje ya nchi. Tukasome ilani ndugu zangu, ni utashi wangu, lakini pia Chama cha Mapinduzi kupitia kiongozi wetu Dr. Samia Suluhu Hassan ameweka kipaumbele katika ilani hii ya miaka mitano kutengeneza fursa za ajira ya ndani ya nchi, lakini pia na nje ya nchi. CCM oye! Dr. Samia oye! Kwa hiyo nami binafsi yangu nitahakikisha tunasimamia fursa zipo, ziko ajira nyingi Uarabuni, Ulaya na kwingineko. Swala linakuja, unazijuaje? Swala zinakuja, vigezo ni vipi? Swala linakuja, unakidhi vipi vigezo? Swala linakuja, tunawasaidiaje kukidhi vigezo? Niwahakikishie wadogo zangu, watoto wangu, hatuwezi kufanya kwa wote, lakini kwa atakayeonyesha nia ya dhati na dhamira ya dhati na utayari, tutaweka mfumo mzuri kuona ni namna gani tunajenga vigezo kwa watu wetu ili waweze kunufaika. CCM oye! Kwa wale ambao inawezekana vyeti haviko vizuri, tutajitahidi na nitajitahidi binafsi yangu kuweka vituo vya marudio ya mitihani, vituo vya kurisiti katika jimbo la Kibamba. CCM oye! Hiyo ni mfano tu. Yako mafunzo ya umekanikia, yako mafunzo ya masuala ya ufundi wa gereji, yako mafunzo ya udereva, na nimefurahi kumwona ndugu yangu mtafiti wa NIT. Ziko fursa za ajira nje ya nchi za udereva na nyinginezo, lakini kwa upande wa madereva, je, una sifa na vigezo? Je, unayo leseni? Je, baada ya kuwa na leseni inatambulika kimataifa? Sasa ndio wajibu wa kuwa na watu wetu wadau kama hawa wa NIT. Tutashirikiana nao kuona ni kwa namna gani sasa tunaleta fursa za aina hiyo ili vijana wetu waweze kupata vigezo vya kuajirika. CCM oye! Kwa upande wa mikopo ya elimu ya juu, na lenyewe ni eneo ambalo tutaendelea kulifuatilia ili muweze kujua taratibu za maombi, muweze kujua vigezo na unafanyaje kuweza kupata vigezo hivyo. Vijana oye! Vijana oye! Michezo vipi? Michezo, ndugu zangu, kwa mujibu wa ilani yetu utaanzishwa kituo cha akademia ya michezo bora kabisa kimataifa katika halmashauri ya manispaa ya Ubungo. Michezo oye! Lengo ni kuendelea kuibua zaidi vipaji katika eneo letu la tasnia ya michezo. Michezo oye!
Lakini pia nawaahidi nitaanzisha mashindano ya michezo ya KAIRUKI Cup. KAIRUKI Cup oye! KAIRUKI Cup oye! Kuwa mmekuwa na mabonanza mengi, naamini kupitia KAIRUKI Cup tutaweza kuinua vipaji vingi vya michezo na inawezekana wengine wakaibukia kwenda nje ya nchi kupitia KAIRUKI Cup. Michezo oye! Lakini katika swala zima la teknolojia na ubunifu, na kwenyewe pia tutaweka vituo vya ubunifu ambavyo vitaendeshwa na vijana ili kuweza kuibua masuala mbalimbali. Mfuko wa elimu nadhani nilishajieleza, lakini pia nakusudia kuendelea kushawishi na nimeshaanza kupitia mamlaka ya TISEZA, mamlaka ya uwekezaji, kuhakikisha tunakuwa na kongani au eneo maalum la viwanda katika jimbo letu la Kibamba. Kibamba oye! Uwekezaji oye! Tutakapokuwa na eneo la viwanda katika upande huu wa jimbo la Kibamba, tuna uhakika vijana wetu wengi zaidi wataweza kupata ajira. Tuna uhakika fursa nyingi za kibiashara zitapatikana kwa vijana wetu na makundi mengine. Ninaomba, nimependa kusema haya kwa uchache, naomba mniamini, muendelee kunisemea, muendelee kunitafutia kura nyingi za kishindo ili niweze kuwa mbunge wa jimbo la Kibamba. Yote niliyoeleza, msipoweza kufanikisha ushindi huo, yataishia katika karatasi na maneno matupu. Kweli si kweli? Lakini hata ikitokea mimi nimeshinda, usipotoa kura nyingi za kishindo kwa Dkt. Samia, yatawezekana haya kweli? Yatawezekana? Na kwa diwani je? Tupambane, tutoe kura kwa utatu wetu. Niliwaambia tusifanye biashara ya rejareja, ndugu zangu, tukaelimishe wananchi wetu, tukaelimishe wapiga kura, tufanye biashara ya jumla. Jumla inalipa. Twende jumla kwa Dkt. Samia Suluhu. Tunafanyaje Oktoba 29? Twende biashara ya jumla kwa Angellah Kairuki ubunge. Tunafanyaje Oktoba 29? Na kwa upande wa madiwani wetu wa Chama cha Mapinduzi Oktoba 29, kwa hiyo tunafanyaje? Tunatiki, tunatiki na tunatiki. CCM oye! Vijana oye! Viva vijana, viva! Viva vijana, viva! Jumla! Lakini tuhakikishe siku hiyo ya tarehe 29 Oktoba tunatoka na wenzetu, tutoke na vijana wenzetu kuhamasisha twende pamoja kupiga kura. CCM oye!
Sawa. Kwa majina naitwa Simon Joseph Kalinga, mimi ni mwenyekiti wa Umoja wa Vijana kata ya Mbezi. Kwa kweli tunaishukuru sana kamati kuu ya Chama cha Mapinduzi kwa kutuletea mgombea Angellah Kairuki. Kama mnavyoona ni kiongozi mwenye maono, ana uzoefu mkubwa serikalini, lakini pia ameshiriki katika masuala mbalimbali ya taifa letu, tukijua kwamba kwa karibu sana amekuwa mshauri wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na kwa sisi Kibamba, Kairuki sio mgeni, ikizingatiwa kwamba katika uchaguzi wa mwaka 2020 wakati Chama cha Mapinduzi kinataka dola kwenye jimbo hili la Kibamba, yeye alikuja kufanya kazi bega kwa bega na wanajimbo hili la Kibamba katika kusaka ushindi, akiwa meneja kampeni wa mbunge ambaye amemaliza muda wake. Kwa hiyo tunajua fika kwamba anayajua mazingira ya wanakibamba, anajua mahitaji ya wanakibamba pale ambapo Chama cha Mapinduzi kimetekeleza ilani katika miaka hiyo mitano iliyopita. Sasa hivi yeye ndo atakuwa kiranja wetu. Tuna imani kabisa kwamba atafanya kazi nzuri na ya maendeleo makubwa. Kwa hiyo sisi hatuna mashaka na Angellah Kairuki na tunaamini kwamba ataleta chachu zaidi ya yale maendeleo ambayo tumepata. Atakimbia zaidi. Wamebadilishana vijiti, tunamwamini na tunaamini kwamba Kibamba itakuja katika sura nyingine.
Kwa hiyo tunawaomba wananchi, sisi Chama cha Mapinduzi tayari tumepata mgombea na tuna imani kabisa kwamba wananchi wana imani na Chama cha Mapinduzi na huyu anabeba ajenda za wananchi. Tunachoomba sasa wananchi wampe kura ya ndio hiyo tarehe 29, wachague madiwani wa CCM, wachague mbunge wetu Angela Kairuki na wamchague Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia, ambaye mama huyu amefanya kazi kubwa sana. Tumpe imani ya kuendeleza kile ambacho yeye mwenyewe anatamani kukifanya kwa taifa letu, lakini ile ilani aliyokabidhiwa na wana CCM kwa ajili ya kwenda kuitekeleza.